Bwana Yesu asifiwe. Tena ibada ya sifa na ibada ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Zaburi 96. Nasoma maandiko machache. Biblia inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu na mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhabu ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Bwana asifiwe. Tumekuja mahali hapa kumwabudu Mungu. Unaweza ukasema nini baada ya kumwabudu Mungu? Tutaongea kwa kidogo tu, ni dakika kama 5 za kuzungumza. Lakini tunapomwabudu Mungu ni mahali ambapo tunamweleza Mungu tukuzo zetu. Bwana asifiwe. Sijajua jioni ya leo kwamba una tukuzo gani ambalo ndani ya moyo wako unatamani kuweza kulipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu tunakwenda kumweleza tukuzo zetu, lakini pia tunakwenda kuonyesha heshima yetu kwake. Tunamheshimuje? Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu akusaidie usije kuwa na mawazo ya kutangatanga adui akaingilia mawazo yako. Hebu nenda peleka moyo wako, angalia kwamba ninakwenda kumpa Mungu heshima gani jioni ya leo. Lakini pia tunakwenda kuonyesha upendo wetu kwa Mungu wetu kwa sababu ya uzuri wa tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa tabia zake. Asubuhi nilikuwa nafundisha watoto, nikawaambia watoto kwa nini tunamsifu Mungu. Mungu ana sababu zipi za kumsifu? Wakanijibu, wakaniambia kwa sababu Mungu ana nguvu. Nikawaambia hebu nitajieni vitu vyenye nguvu. Wakanitajia maji. Wakasema maji yana nguvu, umeme una nguvu. Wakataja vitu vingi vyenye nguvu. Lakini bado nikawaambia pamoja na kwamba tumetaja matetemeko wakati mwingine yana nguvu hata za kuweza kuangusha magorofa, lakini Mungu ameshinda nguvu zote. Kwa Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu pamoja na kwamba ziko nguvu zote ambazo tunaweza kuzielezea, lakini bado nguvu za Mungu zimeshinda nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tunakwenda kumsifu Mungu? Tunakwenda kumsifu Mungu kwa sababu ya sifa zake za umungu. Bwana asifiwe. Kwamba amebaki kama Mungu, yeye ana sifa za umungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza akatokea mwenye sifa kama hizo. Bwana asifiwe. Lakini bado pia yeye ni wa milele. Yeye ni nini? Yeye ni wa milele. Lakini bado pia yeye ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Yeye ni mtakatifu. Huwezi kumpata mtakatifu mwingine tukasema kwamba tunaweza tukamlinganisha na Mungu. Amebaki mwenyewe kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amebaki kwamba ni yeye peke yake aliye kila mahali. Yeye yupo kila, leta huku mbele kapeti wakati wa huku mbele. Yeye yupo kila mahali, lakini pia yeye ni yeye peke yake anayejua mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaweza akafanya mambo yote. Kuna jambo gani jioni ya leo ambalo umeliona ni gumu katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninaomba ulichukua hilo jambo, mwambie Mungu, hili jambo leo nalileta mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuangalia nje, tuko mahali hapa, tunasema tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunasema tunamsifu Mungu kwa sababu yeye ana nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasoma Biblia, tunakutana na vijana wawili ambao siku moja walikuwa katika hali ngumu ya kufungwa gerezani. Tuangalie kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, utasoma kuanzia mstari wa 25.
Maandiko yanazungumza 25 na 26. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia